Kaunti namba 40 sasa, ambapo siku mbili tu baada ya wazazi na wanafunzi wa shule ya upili ya Bumula B katika eneo bunge la Butula kuandamana wakilalamikia matokeo duni, walimu wa shule hiyo wamefika katika afisi za tume ya TSC huko Butula kuwasilisha barua za kutaka uhamisho kutoka shuleni humo. Walimu 12 wamejiwasilisha wakiwa na barua za kuomba uhamisho, wakisema mazingira ya shule hiyo si salama kwao.
Ghadhabu za wazazi na wanafunzi wa shule ya upili ya Bumala B ambao hawakufurahishwa na matokeo duni ya KCSE mwaka jana ya shule hiyo zilielekezwa kwa walimu. Nyimbo za kashfa zikisikika, wazazi hao waliandamana na wanafunzi wakiwa wamevalia sare zao rasmi kwenye maandamano hayo.
We shall not be moved.
Walimu hawa wakiandamana na viongozi wa muungano wa walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET tawi la Busia waliamua kuchukua hatua hiyo, kwani kulingana nao ukosefu wa ushirikiano wa karibu kati ya jamii na shule hiyo ulichangia matokeo hayo duni.
Tulikuwa attacked usiku kwa teachers quarter, tulilingwa mawe hadi ikatishia watoto ambao tumezaa sisi wenyewe. Wanafunzi pamoja na wazazi wakakuja kutuwekea matawi kwenye milango mpaka kwa geti ya plot, na wakasema kwamba watatuchoma, na hata leo usiku wamekuja na tujaenda shuleni kwa siku mbili.
Maandamano sawia ya wazazi yalishuhudiwa katika shule ya upili ya Kwangamor, eneo bunge la Teso Kusini.
Tuko maandamano ya amani, tujaribu hata shule yetu. Hii shule ni yetu, tuwezi haribu, tuwezi ingia. Tunataka mabadiliko. Principal must go.
Mimi kama mzazi ninaumia kama mwalimu anaendelea kufanya uzembe. Sisi kama community tumeamua hata.
Katibu wa KUPPET kaunti ya Busia Moffat Okisai amesisitiza umuhimu wa kuwepo na ushirikiano kati ya jamii, shule, walimu na wanafunzi katika kuimarisha matokeo ya mitihani Busia katika siku zijazo.
Baadhi ya wasichana kwenye shule hiyo walipachikwa mimba na wakati wa mtihani walikuwa wanaumwa. Mchango ya mwalimu ulikuwa ni upi? Baadhi ya wazazi hawalipi karo na wanatarajia wako mstari ya mbele kudai matokeo bora kutoka kwa walimu. Itatokea wapi? Sasa we want collaborative engagement with all the stakeholders. Hata mwaka huu tutakuwa na mtihani wa kitaifa na wanasema safari ya kesho hupangwa leo.
Watarudi kule shule, ile shule ya Bumala, watafutiwe shule zingine ambazo wataenda ku deliver their services kwa sababu they are not trained to just teach in Bumala B.
Walimu hawa ambao wamefika katika afisi za tume ya TSC kaunti ndogo ya Butula pia wameapa kufikisha lalama zao katika afisi ya tume hiyo mjini Busia.
Kwa hivyo maisha yetu yako kwenye hatari sana. Hakuna siku utapata darasa limejaa watoto wote. Mwanafunzi anakaa nyumbani bila sababu, na wazazi hawatusaidii kuweza kuhakikisha kwamba hawa watoto wako shuleni. Kwa hivyo ilikuwa ni kama mzigo wa mwalimu pekee, na matokeo kutoka jinsi yalivyotoka sasa tunatupiwa lawama ambayo siyo yetu. Na kwa hivyo tunaomba kwamba tuweze kulindwa hadi wakati TSC wataweza kutushughulikia.
Katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka jana, kaunti ya Busia iliandikisha alama 3 tu za A katika jumla ya shule za upili 170 katika kaunti hiyo. Ni hali ambayo imechangiwa na visa vya msururu wa maandamano ya wazazi katika kaunti hii ya Busia, wakilalamikia matokeo duni ya mtihani wa kitaifa wa KCSE wa mwaka jana. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.
For the union.